Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Basi mama yangu, dada yangu, mahali ulipo, twende tukaimbe kawimbo kamoja hapa, huwa nakapenda sana. Nakumbuka siku hiyo iliyosimama mbele ya mto ulioandaliwa, majonzi na mateso yaliponijia, nami nikakuambia, Baba, sitaweza usiponivusha, Baba, sitaweza. Umenivusha, umenivusha, umenivusha Baba, umenivusha, umenivusha Yesu, umenivusha Baba, umenivusha Yesu, umenivusha, umenivusha, umenivusha. Nakumbuka siku hiyo iliyosimama mbele ya ule mto ulioandaliwa, mateso na majonzi yaliponijia, nami nikakuambia, Baba, sitaweza usiponivusha, Baba, sitaweza. Nawe ukaniambia, mwanangu, nitakuvusha. Umenivusha, nivushe, umenivusha Yesu, umenivusha Baba, umenivusha Baba, umenivusha. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu anatuvusha kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tunaweza kusikia neno la Mungu. Tuombe kwa ajili ya neno. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Ni wewe Mungu uliye mtakatifu, usiokuwa na madoa, usiokuwa na michanganyo. Ni wewe Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Bwana? Hata wakati huu tunapoingia kula chakula cha rohoni, Bwana Yesu, kashuke katikati ya watoto wako, wape macho ya rohoni na masikio ya rohoni, tupate kulisikia neno lako Bwana. Sisi ni watumwa tusiokuwa na faida Bwana. Tunahitaji Baba tushibishwe na wewe, kama ndege jinsi anavyoshibisha makinda yake kwenye viota. Nasi tunahitaji Bwana utulishe neno Bwana, utulishe maombi Bwana, tupe roho ya maombi, tupe roho ya neno katika jina la Yesu. Oh, tushushie Roho Mtakatifu, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, frimasoni ishindwe, nguvu za giza zishindwe, magonjwa yashindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asanteni sana watu wa Mungu, kaa mkao ambao tunahitaji kula. Wewe ambaye unanisikiliza uko hapa Tanzania, uko Kenya, uko nchi za nje, watu wanafuatilia mpaka huko Israel. Endeleeni kushare, endeleeni kubonyeza hiyo kengele nyekundu na kushare na kusambaza ujumbe bila kuchoka. Mtu wa Mungu, ninakuomba sana. Basi kichwa cha somo kinaitwa Msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho, msimzimishe Roho.
Msimzimishe roho huyu, roho ambaye atakuwa ameinuka kwako kwa ajili ya kuomba. Kama roho anakutuma kuomba, omba. Kama roho anakutuma kushuhudia, shuhudia. Usimzimishe yule roho. Maana yake unapotaka kutumika na mwingine anakuja anasema usitumike, maana yake anamzimisha yule roho. Na roho wa Mungu siku zote wanachukia sana. Ni sawa na mtu anafundisha au mchungaji, mwinjilisti, wewe unainuka unasema nataka niulize swali, maana yako unamtoa yule roho, unaingiza maswali ambayo hayana uwepo. Subiri kwanza mtu amalize kufanyaje, kuhubiri. Akishamaliza kuhubiri, akishamaliza kuhubiri basi akishamaliza kuhubiri unaweza ukatafuta sasa ukamuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, ninawapenda katika Bwana, ninapenda kushirikiana pamoja nanyi. Tusome maandiko katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 27. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asanteni. Maandiko anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Yesu Kristo. Msimzimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe atawatakasa nafsi zenu, atawatakasa kabisa nyinyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Ndugu, tuwaombee, wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu. Na waapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe wakala huu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen. Hapa nawaambia furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwenu nyinyi katika Kristo. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na kila ubaya. Kwa nini yeye Mtume Paulo atuandikie hivi? Furahini siku zote. Hata waimbaji wamekuwa wakituimbia furahini siku zote nyingi, ombeni bila kukoma, msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, shikeni lililo jema. Yaani tusimzimishe roho wa Mungu, tusimwekee vikwazo roho wa Mungu, bali tulishike neno lake, tujaribu kila jambo, tujaribu, tujitenge mbali na kila ubaya. Vikwazo katika huduma, vikwazo katika ndoa, vikwazo vya kila namna. Mtu anaomba, unamtoa kwenye maombi, tayari umemzimisha Roho Mtakatifu. Mtu yuko anashuhudia, unaingilia, unaweka ugomvi, tayari umemzimisha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Mtu unamkuta anafanya jambo lake, yuko katika roho, anasoma Biblia, unaingiza maneno ya kidunia, tayari umemzimisha Roho wa Mungu. Msimzimishe roho. Huyo roho mwacheni afanye kazi. Maana nakwambia mtu hawezi kuhubiri pasipo kukamatwa na Roho wa Mungu ama Yesu Kristo. Watu wengi wanaosema unahubiri, unahubiri, wanahubiri tu. Ngoja nikwambie, kuna wito. Kuna wito, kuna karama, kuna wito na kuna karama, na kuna huu usaidizi. Yaani unamsaidia tu mtu, unaenda naye, una wito lakini unaenda naye, hiyo ndio mbaya. Lakini kama una wito, wito ni mbaya sana. Popote unasimama, wito. Na Mungu kukuita wewe, roho wake akizimishwa, roho wa Mungu akizimishwa, Unaona kwamba Mungu anakasirika. Kwa nini roho wake azimishwe? Sasa unaona hapo kutakuwa na migongano. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake roho yule anataka atembee kwa kila mmoja, akahubiri habari za Yesu Kristo, apeleke ujumbe kwa kila namna, watu wakapokea, watu wakaokolewe. Halafu anazimishwa kwamba mwana, wewe huwezi kuhubiri, wewe huwezi kushuhudia, na tunamkwaza Mungu kwa vigezo ambavyo viko mwilini. Mwili huu, mwili hauna chochote tena. Tusifuatishe mambo ya mwilini, bali tufuatishe mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwamba roho wa Mungu anazimishwa, unamzima. Na yeye anasema msimzimishe roho wa Mungu, roho wa Mungu. Mtu hawezi kuja hivi hivi bila kuitwa. Na mimi nakwambia kuna wito. Bila wito huwezi kusimama stand. Bila wito huwezi kupanda kwenye chombo chenye moto. Bila wito huwezi kusimama katikati ya warevi hata siku moja. Bila wito huwezi kusimama kwa watu ambao wanaweka makucha yao kwenye masaruni, alafu kawaambia kwamba kucha ni dhambi. Bila wito. Lazima wito, mtu aliyeitwa popote unapeleka injili. Na Mungu akiamua kukuita, ndugu zangu, ni raha sana, ni raha. Mimi nakwambia ni raha. Umeitwa kweli na Mungu, Mungu amesema na wewe, amekuwa akiongea na wewe kwenye maono wazi wazi, anakwambia kwamba kesho naenda kuhubiri hivi, kesho tunaenda hivi, kesho tunafanya hivi. Yule roho akizimishwa, kuna vita vikali sana kati ya Mungu na mwanadamu kabisa. Wako watu walipeleka injili, wakaja wakafika nyumbani, waume zao wakawapiga. Wako tena hawa nao, mwanaume amepeleka injili, mwanamke akaja akaanzisha ugomvi, lakini Mungu akakasirika. Anaweza akakupiga tu kwa magonjwa, usitoke ndani, kwa sababu umemzimisha roho wake. Msimzimishe roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo hayo, lishikeni lililo jema, jitengeni mbali na ubaya. Ombeni siku zote, tuombe watakatifu wa Mungu, tuombe neema ya Mungu, tuombe utakaso, tuombe kufunguliwa macho ya rohoni, tuombe tuone yaliyo mbele yetu, tumuombe Roho wa Mungu akashuke pale tunapohitaji kuzungumza naye, ili roho huyo asizimishwe. Kwa nini azimishwe? Mungu amekuita kutumika, tumika, tumika, acha visingizio, tumika, tumika kabisa. Sio mimi sasa nimeenda kufanya maana tumika. Hao ni wanadamu tu, wasikuzuie mamangu. Hao ni wanadamu, wasikuzuie babangu. Tumika. Usimzimishe roho. Hata kama wasipokuangalia, usiangalie, mwanadamu hana mbingu ya kupeleka. Na usifanye injili ya kubembelezana. Yaani injili ya kubembelezana haifikagi mbali. Ndio maana askofu wetu unapokosea anakusimamisha mbele ya kanisa. Mbele ya kanisa, na maandiko anasema mtu akikosea mkemee mbele ya watu wote ili waogope. Sasa hatuwezi kubembeleza kwamba wewe kafagie kanisa, wewe kafute viti basi. Jamani wewe sikapige vyombo. Jamani kwa nini kwaya mwimbi? Hiyo sio injili. Injili sio ya hivyo. Yaani kwenye kazi ya Mungu hatuwezi kubembeleza tukaanza kuzimisha roho, tukamzimisha roho wa Mungu aliyekuita kutumika katika madhabahu, unamzimisha. Hatuwezi kufanya hivyo hata juu ya watoto wetu. Kama hana karama ya kuimba, tafadhali asikanyange madhabahuni. Kama hana karama ya kupiga vyombo, wewe usiangalie kwamba eti ni mwanangu, eti kwa sababu ni mwanangu nimpe tu cheo cheo. Yaani usifanye injili kama hiyo ukamzimisha roho wa Mungu na akakasirika, akaipiga kazi ya Mungu na akaisambaratisha. Ogopa sana roho wa Mungu akuchukia. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, Nakwambia mtu wa Mungu. Kwa hiyo tubadilike. Ndugu zangu, tubadilike. Kama ni mwanangu hana karama ya uimbaji, hana karama yoyote ya kushughulika madhabahuni, haruhusiwi kukanyaga mahali hapo patakatifu, akae huko nyuma. Kwani yeye ni nani kwenye kazi ya Mungu? Maana hiyo sio ya kwangu, ni kazi ya Mungu. Inabidi iheshimiwe kuliko kitu kingine. Kazi ya Mungu ukiheshimu na yeye atakuheshimu, ukijinyenyekesha na yeye atakunyenyekesha. Lakini injili ya kupigiana kura, injili ya kubembelezana, injili sijui hivi, hiyo sio injili, ni ya mwili kabisa. Mtu atakosea, siwezi kumwambia. Mwambie hiyo kazi sio yako, kazi hiyo ni ya Mungu. Ukimwacha huyu anaenda wapi? Mwambie makosa yake ayajue. Usimzimishe roho na wala usitweze huo unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni mbali na ubaya wa kila namna. Maana ule ubaya ndio unatuzuia sisi kuingia mbinguni. Ubaya ambao tunausogeza kwenye mioyo zetu, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni shemasi, mimi nani, mimi mzee wa kanisa, mimi kiongozi. Ule ubaya tunauweka, tunaanza mikwaruzano. Mwisho wa siku, ndio maana hapa Mtume Paulo anatuambia jitengeni mbali na kila ubaya wa kila namna. Ndio maana anasema hapa kwenye mstari wa mwisho, anasema nawaapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe wakala huu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Yaani anawaapisha na kuapisha ndugu wote msomewe wakala huu. Anasema anatuapisha, tunaapishwa, yani tunaapishwa. Ndugu wote tusomewe huu wakala huu. Kumbe unatuhusu mimi na wewe. Nakwambia furahini siku zote, ombeni bila kukoma, lishikeni lililo jema, jitengeni, shukuruni, lishikeni lililo jema, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kumbe tukishika lile jema tufurahi kwanza, alafu tulishike lile jema. Alafu huko anatuambia jitengeni mbali na kila namna, kila ubaya wa kila namna, maana yeye atakaporudi atatakasa nafsi zetu. Tulishike lililo jema. Tunashikaje endapo tukimzimisha Roho wa Mungu akaondoka? Maana tunabaki mwili. Bwana Yesu asifiwe. Simzimishe Roho wa Mungu. Unasukuma kuhubiri, hubiri. Wewe ni mchungaji, kama unaona watoto wako bado wanaipenda dunia, usiwakaribishe katika madhabahu ya Mungu. Ndugu yangu, kuna wakati tunakoswa mbingu. Mbingu ni ngumu, mbingu ina masharti, mbingu ina vigezo. Mbingu si kama tunavyopanda kwenye vyombo vyenye moto tunaingia, unakaa Miguu inanuka jasho, unaenda unakaa tu, hakuna mtu anayekusema. Lakini mbinguni hatuingii hivyo kwa staili hiyo. Tusimzimishe Roho wa Mungu, bali tusitweze unabii, tulishike lililo jema, tujitenge na kila namna, kila ubaya wa kila namna, bali tulishike lililo jema. Kumbe tukishika lililo jema, roho huyo hatazimishwa. Na hapa nawaambia, ninawaapisha kwa Bwana, ndugu wote msomewe wakala huu, nawaapisha mbele. Bwana Yesu, Mungu atusaidie, tusaidie sana Bwana. Tumekukosea, tumelijua kosa letu, tunashuka. Asante Bwana Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uishiye milele. Zaidi ya yote tunakusihi na kukuomba hapa tunapolisikia hili neno, tukanyenyekee mbele zako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mtu wa Mungu, share ujumbe huu, bonyeza kengele nyekundu, sambaza neno la Mungu, tufanye kazi ya Mungu. Ni mimi na wewe tunafanya kazi ya Mungu. Unaposhare na kusambaza neno la Mungu, tayari na wewe umehusika kwa namna nyingine. Asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki na wapenda.